Kamanda wa vita uliyesogea siku ya leo katika hema ya kukutania mahali hapa, tunasema hii ni kambi ya vita. Naomba usaidie kumkumbusha uliyekaa naye, mwambie hii ni kambi ya vita, mwambie hii ni kambi ya vita. I try to remind you this is not church. Mwambie this is not church. Mwambie this is not church. Hii ni kambi ya vita. Kwa hiyo kama umekuja hapa kisu chako kimeisha makali, tunakinoa hapa. Kama umekuja shoka lako ni butu, tunaliondoa kuwa butu na kuwa shoka lenye makali linalokata mpaka mfupa unakatika. Amina, amina. Sio nyama tu, yaani shoka tunalinoa linakata mpaka mfupa. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunakaribisha watu wote, dini yoyote. Mahali hapa Bwana ana haja na watu wote. Uzuri maandiko matakatifu yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo umekuja na mzigo wako mahali hapa, yuko Yesu aliyemtenda muujiza, kazi yake ni kutengenezea njia aliyelia asilie tena. Mwenye magonjwa, magonjwa yamwachie. Mwenye laana, laana ziachie. Mwenye mikosi, mikosi idondoke. Na mtu mmoja aseme amina kubwa, shetani ashangae kwa jina Yesu. Hebu sema amen. Sema amen. Sema kila mizigo, kila mizigo niliyobebeshwa, sema poromoka, sema poromoka, sema poromoka kwa jina la Yesu. Sasa kuna watu huwa wanajaribu kujiuliza ufufuo na uzima ni kitu gani? Amina. Ufufuo na uzima ni kitu gani? Mbona tunasikia poromosha? Mbona tunasikia vunja? Mbona tunasikia pasua? Mbona tunasikia bomoa? Mbona tunasikia ng'oa? Mbona tunasikia sambaratisha? What kind of these prayers? Ni aina gani ya maombi haya? Yaani ni aina gani? Tunasikia njoo, tunasikia rudisha, tunasikia nyota. Mgeni mchungaji ajui nyota ni nini, na ni mchungaji na ana kanisa, haelewi jambo usilolijua. Mungu ana majasusi wa kila aina katika dunia, na kila jasusi aliyoko katika dunia Mungu amewekea package tofauti. Biblia ni moja, lakini kila kanisa limepewa uwezo wa kuvuta kutokana na uwezo wako. Amina, amina. Ile Biblia kuna mtu amepewa kuvuta, yeye maono yake aliyopewa ni kutoa. Toa ndugu, toa ubarikiwe. Yaani yeye ndio Mungu amempa avute design hiyo. Amina, amina. Na kuna mwingine amewekwa katika dunia, Biblia ni moja, ila yeye amepewa maono ya kwamba upendo, injili yake ni ya upendo tu. Yaani ni upendo, ni upendo, na ni kanisa na lina watu, ila wao wamepewa sehemu yao wavute kwa topic ya upendo. Hiyo ni sehemu yao. Amina, amina. Unavyoongea kwa habari ya utendaji kazi wa Mungu huko tofauti na mtazamo wa wanadamu. Na ndio maana unasikia kwamba serikali ya Kenya, it's only one government but different apartment. Serikali ni moja lakini ina department tofauti tofauti. Kuna jeshi la Kenya Navy na kuna jeshi la traffic. Ni polisi, lakini wao wako kitengo cha traffic kusimamia usalama wa magari wapi? Barabarani. But wako chini ya Kenya government. Unasikia tena kuna kikosi kingine ambacho kinajiita ni polisi, ambao wa polisi wanalinda wananchi pamoja na nini na mali zao, lakini wako chini ya Kenya government. Na kingine pia kuna kikosi kingine, hii ni department nyingine inaitwa jeshi. Hii jeshi inalinda mipaka ya nchi, yaani inalinda nchi na wananchi na hata askari wengine walioko ndani ya nchi. Wanyama wanalindwa na jeshi, yaani nchi yote inalindwa na wanajeshi, na wote wako chini ya Kenya government. Na ndivyo Mungu jinsi alivyo. Kuna kanisa linaitwa Deliverance. Hili kanisa linaitwa Deliverance. Mungu amewapa package yao tofauti na ufufuo na uzima. Ndio maana tena Deliverance maombi.
Yao mafundisho yao ni tofauti na ufufuo na uzima. Mungu yule yule, lakini ameweka package tofauti. Biblia ni moja, lakini kila mtu amepewa cha tofauti. Utaenda kanisa lingine, dhehebu nyingine linaitwa New Life, ni New Life, lakini ukienda pale yuko Mungu na Mungu aliyoko pale ni yule yule moja, lakini wamepewa na wao wavute kisehemu yao. Amina, amina. Sasa ufufuo na uzima, sisi tumepewa ufunuo. Sisi ni jeshi la mbinguni, ambalo hili jeshi hakuna zuiaye. Hili jeshi linapita popote. Hili jeshi kuwe na mvua linaenda. Hili jeshi kuwe na jua kali linapita, kuwe na kizuizi linapita, kuwe na majasusi linapita, kuwe na mashetani linapita, kuwe na wafuga majini linapita. Hakuna azuiaye. Na ninakuona ulioko hapa, wewe Bwana amekuchagua kuwa jasusi wa mbinguni, na kwa sauti yako milima itatikisika, na kwa sauti yako balaa kwako itaondoka, na kwa sauti yako maji yatagawanyika. Utapita katikati ya watesi wako, utapita katikati ya adui zako. Sema napita kwa jina la Yesu. Amen. Na ndio maana kuna mtu anaweza akazunguka makanisa mengi, sawa, ikafika ufufuo na uzima ukakwama. Ukafanyaje? Ukakwama, kwa sababu kuumbwa kwako Mungu aliweka bomoa, hakuweka nenda na amani ya Bwana, hakuweka hiyo, hakuweka kubusu msalaba ndani yako, hakuweka. Yaani kuna mahali unaweza sema hapa ndiko Mungu aliniumba niwe hapa, kwa sababu uliwekewa package ya kuharibu. Kuna wengine ni maburudosa, amina amina. Kuna wengine ni vile vikorola au KSP. Mwingine ni bulldozer, mwingine ni KSP. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kanisa lingine wao Mungu amewafanya wawe bulldozer, yaani mbele wanaharibu, nyuma wanaharibu, kushoto wanasambaratisha, kulia wanabomoa. Amina amina. Hebu sema mimi ni bulldozer. Sema mimi ni bulldozer kwa jina la Yesu. Lolote litakalo kaa mbele yangu, sema nalisaga tiki tiki, sema nalisaga tiki tiki kwa jina la Yesu. Kesho utakuwa na crusade. Pigia Yesu makofi. Kesho tutakuwa na crusade. Amina. Na tumejipanga kubadilisha ulimwengu wa wanadamu na kuwa ulimwengu wa mwana kondoo. Amina, amina. Tunapoelekea kila mtu atasema majeshi majeshi. Tunapoelekea kila mtaa watasema majeshi majeshi. Tunapoelekea kila mahali utasikia majeshi majeshi, maanake tumefika mpaka huko. Tutaingia mpaka kwenye kona za wachawi, tutawapigia huko huko. Tutaingia mpaka kwenye vichaka vya wachawi, tutawafyekea huko huko. Tutaingia mpaka kwenye mashimo yao na tutawatoa walioiba nyota zetu, zitarudi kwa jina la Yesu. Hii ni saa ya ufufuo na uzima. Tunatembea nyumba kwa nyumba, tunatembea uchochoro kwa uchochoro, tunatembea korido kwa korido, tunatembea ukuta kwa ukuta, tunatembea eneo kwa eneo, kona kwa kona, uchochoro kwa uchochoro, mtaa kwa mtaa. Hebu sema kimbunga cha Bwana. Piga kelele. Sema, sema fire. Haleluya. Tunaanza kumove sasa. Yaani tunakwenda mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Kimbunga cha Bwana kinatembea, na crusade yetu tunaita kimbunga cha Bwana kinatembea. Amina, amina. Haleluya. Haiwezekani wachawi watese watoto wetu na tumekaa kanisani tu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haiwezekani waibe nyota zetu, haiwezekani waharibu maisha yetu, haiwezekani wafunge wana wa Mungu. Hii ni saa ya wana wa Mungu kutoka mashimoni. Hii ni saa ya wana wa Mungu walioibiwa nyota zao kurudi.
Tunapita katikati yao. Sema tunapita katikati yao. Sema tunapita katikati yao. Sasa aliyejipanga kuzuia, mwacha kae mbele. Tunapita naye. Tunapita naye. Wakenya wakaongezea tunaanguka. Tunaanguka. Hey, waganga kama wasipohama watafute biashara nyingine ya kuuza nyanya. Kama wataki kuokoka, wachawi wa eneo la Mtwapa, sio eneo, kaunti ya Kilifi. Tunataka tutembee kaunti yote ya Kilifi. Fire by fire. Yani fire by fire. Haleluya. Kwa hiyo kama una kanyanya yako ni kachawi, kakimbize mapema. Kakimbize mapema. Kakafiche ushago. Manake majeshi tunapita mtaa kwa mtaa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Mwambie jirani yako kumekucha. Jipange sawa sawa. Kaza mkanda. Sasa tunaanzia mtaa unaitwaje? Mbuyuni. Tunaanzia mtaa unaitwa Mbuyuni. Hey, sasa kama unakaa Mbuyuni, waambie wachawi wa Mbuyuni, kazeni vibuyu. Maana sasa jeshi la Bwana linaingia Mbuyuni. Amina, amina. Mbuyuni iko sehemu gani? Karibia na Maweni. Tukitoka Mbuyuni tunaivamia Maweni. Amina, amina. Haleluya. Ni karibu na wangapi wanajua Mbuyuni? Weka mkono juu. Karibu na Sajanani. Amina. Pale panaitwaje kweli? Ni Mbuyuni. Karibu na Sajanani, pale tu Sajanani opposite hapa. Kesho nasikia vitu vinaunguruma pale. Kwa hiyo wachawi wa Mbuyuni, hey, kazi wanayo. Kazi wanayo. Kwa hiyo kesho tunaanza pale. Amina. Tutapiga mpaka Sunday. Amina. Baada ya hapo nitakupa tunaelekea wapi. Mtaa kwa mtaa kwa mpaka kieleweke. Mpaka kiele. Mpaka kiele. Amina. Fungua kitabu cha Zaburi 18 na mstari wake wa 5. Nataka nianze hapo. Nataka nianze hapo. Haiwezekani wana wa Mungu wateseke. Wachungaji tunakuza vitambi, tunapalilia vitambi kwenye makanisa. Tumekaa tu. Tumekaa tu. Wana wa Mungu wanaonewa. Wana wa Mungu wako magerezani. Wana wa Mungu wako mashimoni. Hata wengine wamewekwa kwenye nyumba za watu. Usione hizi nyumba zimekaa tu hivi. Zina mambo ambayo hujui. Kuna ndugu alishakapotea, mnajua alipoteaga, kumbe amehifadhiwa kwenye nyumba ya mtu. Yumo ndani kabisa. Ndio maana Ufufuo na Uzima tuna lile andiko linasema watu hawa ni watu walioibiwa. Watu wengi hawaelewi inamaanisha nini. Kuna ndugu wengine wanasemekana walishakufa, lakini kumbe wako kwenye nyumba za watu ndani, wamehifadhiwa kabisa, wamefanywa mateka. Yaani mtu amemgeuza mtoto wa jirani yake kuwa kiti, anaingiza fedha. Unajua mtoto wako alifariki miaka 2 iliyopita, miaka 3, kumbe yumo ndani ya nyumba ya jirani yako, amemgeuza mtoto wako kuwa ndondocha, mtoto amekuwa msukule, yumo ndani. Amina. Majeshi, majeshi. Sasa hii ni saa ya kuingia kwenye nyumba zao na kurudisha watu walioibiwa kwa jina la Yesu. Na kama nyota yako ipo kwenye nyumba ya mtu, tunakwenda kutupa guruneti na nyota yako inatoka na kurudi kwa jina la Yesu. Amina, amina. Tumefika hapo, naomba tusome kwa haraka haraka. Ehe. Kamba za kuzimu zilinizunguka. Ehe. Mitego ya nini? Mitego ya nini? Mitego ya nini? Ilifanyaje? Ilifanyaje? Ikanikabili. Sasa hebu andika somo langu. Kukata kamba za kuzimu. Kukata kamba za kuzimu. Amina, amina. Uliyekaa naye unaweza Ukamuuliza umefungwa kamba, atakwambia sina kamba. Amina, amina. Ukimuuliza umefungwa kamba, atakujibu mimi sijafungwa kamba, niko huru. Zipo kamba za rohoni zilizofunga maisha ya mtu, na ndio maana kuna mtu namuona hawezi kupiga hatua akaenda mahali. Ile kamba yake ni kamba iliyopimiwa, ni kamba ya urefu kiasi fulani. Unapotaka kuvuka mpaka kwenda viwango vingine, ile kamba inakwambia mwisho wako ni hapa. Ni sawasawa na mbuzi. Mbuzi ukimfunga kamba ambayo ni ndefu kama sentimita 3 ama sentimita 4 ama sentimita 5, yule mbuzi atakula majani yaliyo ndani ya boksi. Huyu mbuzi hawezi kutoka out of box kwa sababu ya urefu wa kamba aliyofungwa. Amina, amina. Na ndio maana wewe sasa unajiona maisha yako, unapokaribia kupata kitu kizuri kinapotea tu, ukaribi kukipata. Mipango unaipanga, lakini unapokaribia kukimiliki unashangaa tu unaporomoka na urudi nyuma tena. Kumbe ni nini? Kuna kamba za kuzimu za rohoni zimekufunga, hutaki kupata kazi. Ni kamba za rohoni za kuzimu zimekufunga wewe mtu wa magonjwa. Kwa hiyo kuna kamba za aina nyingi. Kuna kamba nyingine ya magonjwa ambayo mtu amefungwa. Hii kamba ya magonjwa inakuwa inakutafuna wakati unakaribia kupata pesa, wakati unakaribia kuajiriwa kupata kazi. Kuna mtu anaweza akawa ni mzima kabisa, inapotokea tu kazi, ugonjwa unaingia ghafla, automatic unaingia tu. Wenyewe unashangaa kwa nini? Unapoitwa kwenye interview, ghafla unashangaa ugonjwa umekukamata. Kwa hiyo mtu huyu amefungwa kamba za magonjwa, hatakiwi kupiga hatua ya kwenda viwango vingine. Sema hizo kamba leo nazikata kwa jina la Yesu. Kamba za kuzuiliwa, kamba za magonjwa nazikata leo. Kamba za kuzimu nazikata leo kwa jina la Yesu. Jeshi la kuzimu wanaofunga kamba na wateketeza, jemedari mfunga kamba, wasimamizi wafunga kamba, wasaidizi mapepo, wasaidizi majini, na wasambaratisha kwa moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Sasa kamba hazikufungi tu hivi hivi. Kila kamba yupo mfunga kamba, na mfunga kamba hayuko peke yake. Kuna wasaidizi ambao wanahusika kufunga kamba za mateso. Kuna mtu hana kamba za magonjwa, lakini yeye ana kamba za mateso. Yaani mateso, wewe ni mateso. Ukiamka mateso, ukilala mateso, ukitembea mateso yanakufuata tu. Unaonewa, unadhulumiwa dhulumiwa. Yaani kuna mtu yeye maisha yake yote tangu amezaliwa, tangu amekuwa mpaka mtu mzima sasa, wewe ni mtu wa kudhulumiwa. Ni mtu wa kudhulumiwa. Ukinunua shamba unadhulumiwa. Ukipata kazi umeajiriwa, unafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wewe unadhulumiwa tu. Mshahara mara unalipwa nusu nusu. Saa nyingine bosi anasema nishakulipa na hajakulipa. Sema leo ninazikata kamba za kudhulumiwa kwa jina la Yesu. Kila kamba ya dhuluma na ikata leo kwa jina la Yesu. Wangapi wameshadhulumiwa sana fedha zao? Weka mikono juu. Amen. Umeona sasa ninachokiongea ninamaanisha. Umeona kama ingekuwa ni jambo la bahati mbaya, basi udhulumiwe mara moja ama udhulumiwe mara mbili, lakini wewe kila mahali ukienda mabosi ni tofauti, hawajuani, na watu wanaokudhulumu ni tofauti, hawajuani. Kila mahali ukienda wewe ni mtu wa kudhulumiwa, yaani unadhulumiwa maisha yako yote. Yaani ungekuwa mbali leo, lakini haujafika pale unapotakiwa ufike, kwa sababu kuna kamba za dhuluma zimewekwa juu yako ili usifanikiwe, ili usipige hatua fulani. Na ndio maana kazi unapata vizuri, lakini unajua kabisa bosi hajanilipa mwezi wa 5, Ila bosi ukimuuliza anakwambia nilikulipa. Amina. Unaambia bosi ulilipa nusu, bado nusu nilikamilisha. Amina, amina. Unaona labda huyu bosi anakuwa na matatizo, hebu acha nitafute bosi mwingine. Unaacha kazi ama unafutwa kazi, unaenda kwingine. Ukienda kwingine, tukio lile lile linajirudia. Sasa shida ni nani? Shida ni bosi ama ni wewe? Shida ni bosi ama shida ni wewe? Shida iko kwako, sio mabosi. Shida iko kwako, umefungwa kamba za kudhulumiwa. Amina, amina. Ama mwingine sasa, kamba alizofungwa ni kamba ya hasira. Ni kuzimu haitaki ufanikiwe. Kuzimu ajenda yake haitaki mtu apige hatua. Ajenda ya kuzimu haitaki mtu aingie mbinguni. Ajenda ya kuzimu haitaki mtu amtumikie Mungu. Ajenda ya kuzimu inataka mtu amtumikie shetani. Ajenda ya kuzimu inataka mtu hawe akiteseka, hawe mtu wa mateso. Manake shetani tangu mwanzo alihukumiwa. Baada ya kuhukumiwa, shetani akasema sitaenda jehanamu peke yangu, ziwa linalowaka moto sitaingia peke yangu, nahitaji wanadamu wa kunisindikiza. Na ndio maana shetani halali. Shetani ni simba angurumaye atafutaye mtu wa kumeza. Kwa hiyo anapambana usiku na mchana pamoja na majini yake, pamoja na maajenti wake, waganga wa kienyeji na wachawi. Wanapambana wapate jopo la watu ambao watakuwa wako kwenye himaya ya Lucifer, ya shetani. Sema, mimi ni mali ya Yesu. Leo najitenga kwenye mikataba yao kwa jina la Yesu. Ninajitenga leo na kamba zao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo shetani anataka kumiliki mwanadamu, na ndio maana sasa kuna majini, aina ya majini hawa wanaweza wakafunga maisha ya mtu. Kuna waganga, waganga pia wanamfanyia kazi baba yao shetani, wanaweza wakaharibu maisha ya mtu. Umeenda kwa mganga, una shida fulani, mganga anaongeza kamba ama anakaza kamba. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu unatembea unajiona mimi niko sawa, lakini kuna kamba umefungwa. Na hata kuna mwingine usiku ukilala unaota umekazwa kwenye mti, yaani upo kwenye mti kabisa unang'ang'ana, umeona jamani, sitoki, nimeganda kwenye mti. Umefungwa, upo kwenye mti, yaani unaonesha kabisa direct, unaonyesha kabisa wewe umefungwa kwenye mti. Unatembea saa nyingine unajiona uko pale pale, ni mtu unaota, na hata naongea na wewe uko mahali hapa, unaota kabisa upo kama kwenye mbuyu, kwenye mti mkubwa umefungwa, uko juu ya mti unang'ang'ana kutoka, uwezi ukatoka. Mwingine anatembea anatembea umbali mrefu, baadaye anashtuka yuko pale pale. Unatembea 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 unatembea, baadaye unashtuka uko pale pale kwenye mti ule ule. Yaani unazunguka mapoli, unatembea kwenye pori kubwa, unakimbia, unaruka mashimo, ukishtuka uko pale pale, haujapiga hatua yoyote. That means kwamba umeshikiliwa mahali pale. Unapolala ndoto ni bayana. Nilifundisha kwa habari ya ndoto, unachokiota kina maana kubwa. Ndoto ni uelekeo ama ni ishara ya rohoni inayomuonesha mtu katika ulimwengu wa roho. Nikasema mwili wa mtu unaweza ukalala, ila roho ya mtu huwa hailali. Unachokiota kina ukweli ndani. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akawa amelala, lakini ndoto anayoota anashangaa amefungwa na watu. Yaani watu wamekufunga, wamekushikilia, unang'ang'ana kufurukuta, hauwezi. Ni majibaba ya watu. Unaona ni watu ni mabausa, si mabausa. Unaona ni kama mabausa, lakini ni majini yaliyovaa uniform za watu ili usiweze kuwatambua. Mwingine hata unashangaa wamekuja physically kwa mfano kwa nature yao ya ujinini. Wengine wanaona kama wanamikia, wengine wanakwato, ni mashetani wamekushikilia. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mtu mwingine unaota unapigana na mtu kwenye ndoto, unaota unashindana naye, yaani unapigana unapigana, wanakung'ang'ania kukushika, unapigana unaangusha nao. Maana yake nini? Ni aina ya mashetani waliovaa uniform ya mwanadamu, wametumwa kuzuia maisha yako. Na mtu anayeota hivyo, maana yake maisha yake ni maisha ya kung'ang'ana, maisha yake ni maisha ya vita. Kuna watu sio wajua ambao watatumika na adui ili kuangusha maisha yako. Sema na penya, sema nashinda kwa jina la Yesu. Kila vita, kila vita ya rohoni naishinda leo, naishinda leo, naishinda leo kwa jina la Yesu. Mwingine unaona mpaka ukashika kisu, unapambana kwenye ndoto na mtu, ukashika kisu ukamchoma, ukamkata shingo. Amina, amina. Unaamka, nimeua mchungaji, nimeua mchungaji, nimeua. Hapana, hiyo ni ushindi. Umeangusha Goliathi wa maisha yako, umeangusha yule ambaye ndiye anayezuia maisha yako. Kitendo cha kushindwa kwenye ndoto ni kushindwa katika maisha yako. Narudia tena, ndoto yote ukiota umeangushwa chini, umepigwa, umefukiwa kwenye shimo, that means umefeli, sio rohoni, mwilini. Amina, amina. Ukiona unapigana rohoni, unarusha masumbu ya kutosha, yaani hata kichwa hujui kupiga, unaruka kisawasawa, piga. Amina, piga. Yaani ni ndoto, lakini unaota yeye nang'ang'ana na mtu, nashindana na mtu, huyo ndiye mtesi wa maisha yako, huyo ndiye adui wa maisha yako. Hata kama unamjua, unamwona kwenye ndoto, ndiye anashindana na wewe. Hao ndio wafunga kamba. Yaani luka unavyoruka, piga unavyopiga, ukimshinda rohoni, mwilini umepenya. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mimi usije kuniambia mchungaji, nimeota ndoto ninapigana na watu, ghafla wakaninyonga.